Mahari. Unajua kwetu wewe? Unajua kwetu? Unajua kwetu? Hivyo mtulia mahari huyu, wajua kwetu mimi? Wajua na watu wetu? Wawajua?
Story yote
Ehe, sasa umepata pesa, umeona unibadilishie wanawake, si ndio?
Watu
Eh, mwanaume wewe, usinijue wala usiwahi kunikumbuka hata siku moja.
Cheki, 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 cheki. Kuja cheki.
Niache.
Kuja tuongee, kuja tuongee. Kuja, kuja.
Na nini unataka? We, wewe.
Cheki, mimi naomba tuongee tafadhali.
Oh, wanichezea, si ndio?
Mimi naomba Mimi sikuchezea.
Wanichezea, wanichezea, si ndio? Wanichezea. Wanichezea wewe, wanichezea.
Cheki, mimi
Ah, msipigane hapa, msipigane, usimpige. Usimpige, usipigane.
Wewe ndio umeletea mambo yote.
Hapana bro, usimpige.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Na kilichofanya mpaka nifanye hivyo ni kwamba mimi kuna time nilikuwa nimesafiri, nimeenda zangu Dubai, eh? Nikaacha mke wangu huku na wazazi wangu, lakini bwana, zile story ambazo nilikuwa nazisikia kuhusu bibi yangu ni kama kwamba ni hakuwa anampeleka vizuri mamangu, maanake mamangu alikuwa anipigia simu ananiambia kwamba bibi yangu sijui ni mjeuri, hataki kufanya kazi, kitu ya kwanza matusi, unaona. Sasa nikimuuliza mamangu kivipi, maanake anavyoniambia ni kambe Mary amechange, na wakati nilipokuwa naye mimi, wakati nikiwa Kenya, alikuwa tu mtu mpoa. How come sasa hivi unaambia kwamba mamangu, bibi yangu anakutusi, inakuwaje? Lakini nikakuja kwamba nikaona kwamba kuna ukweli fulani, kwa sababu hata mimi kuna time nilikuwa nampigia simu nimuulize kuhusu mamangu, akanambia kwamba nisiwe muulize story ya mamangu, nimpigie mamangu mwenyewe nimuulize habari zake. Unaona? Iliniuma sana. Maana nilimuuliza Mary, mbona unaongea hivyo? Akanambia kama ni story zangu, kama ni story zake nimuulize story zake, lakini siwe muulize za mamangu. Na ukiangalia yule mamangu mwenyewe kanizaa mimi, unaona? Hakuna mamangu mwingine isipokuwa yeye tu huyo huyo mmoja. So hiyo mimi ilinichoma. Nikaanza kufikiria yale mambo ambayo naambiwa na mamangu, basi uende kama kwamba ni ukweli, Mary amechange, unaona? Sasa nilikuwa namtumia pesa ndio kwa sababu ya watoto nini, na hakuna kitu ambacho hakujua kama mimi nimekasirika ama kuna kitu chochote kwa roho yangu kumuhusu, unaona? So mimi bro nilimaliza miaka 2 kule, nikarudi Kenya, mimi nikarudi zangu hapa Kenya. Nikakuja hapa, nikapata amefanya mambo mazuri. Pesa ambayo nilikuwa namtumia hakuitumia kwa njia mbaya tena, unasikia? Alinunua shamba. Alikuwa pia nikiwa kule alikuwa bado anani video call, ananiambia shamba ambalo nimenunua ni hapa. So ukikuja utaona mabadiliko makubwa sana bro. Na kweli nilipokuja nikaona mabadiliko, amenunua shamba, ameendeleza mjengo fresh. Lakini bro amefanya mambo mazuri, lakini mzazi wangu ni mzazi wangu. Yale mambo ambayo nilikuwa nikiona anafanyia mama yangu haikunifurahisha mimi. Nakumbuka mamangu wakati sasa bado niko Dubai, mamangu yale mambo alikuwa ananifanyia, alikuwa ananiambia, "Eh, huyu si mwanamke wa kuoa. Kwani ulimpata wapi? Mkamba. Mkamba mambo mengi, Mkamba chana Mkamba. Mtoto wangu ni mtoto wangu, acha usipotee." Namwambia sasa huyu ni bibi ambaye mimi nilimpenda. Sasa itakuwaje wangu tayari nishazaa na yeye. Anambia hapana. Siku moja mimi niko shughuli zangu, niko Dubai, mamangu akanitumia picha fulani hivi. Akaniambia umesalimia?
Salimia.
Akanitumia picha kwenye WhatsApp, ananiambia umesalimiwa na huyu mrembo. Nikashindwa kwani mamangu naye njia gani hizi anakuja nazo hizi? Siku reply ile message hapo hapo. Nilikaa kwanza after 1 hour ndo nikamjibu, mama vipi, mbona umenitumia hii, nani huyo? Sikuamini. Akaniambia kwamba sasa nataka kurudi Kenya ukuje muone huyu, maana huyu ni mtoto, ni msichana ambaye tabia yake nzuri, hana mambo mengi, si kama huyu wa sasa ambaye uko naye sasa hivi. Ndugu yangu mimi sikudanganya, nilishtuka kwanza.
Mwanamke alikuwa mrembo tu.
Alikuwa mrembo ndio, lakini nilikuwa nafikiria vipi, mbona Mungu akanifanyia hivi, ananitumia hivi na ni mamangu na anajua kwamba huyu ndo bibi yangu. Akaniambia kwanza huyu kama hujawahi enda kwao, huyu sio bibi na usiwe kanyaga kwao. Sasa mambo yote ambayo alikuwa ananiambia, mimi sikuwa naambia Mary. Unaona? Bro, nilipokuja Kenya, kitu cha kwanza nilikaa siku 2.
Siku ya mbili ya tatu, mamangu ndo akaniambia, hebu twende hivi chini kidogo, mtu utembea na mama yake, tutembee tembee ili nijulikane kijana wangu amerudi.
Amerudi.
Sikatembea na mamangu, ndo akaenda akamshikanisha sasa na huyo mrembo sasa. Akanijulisha na huyo mrembo, na mimi unajua sasa mbele ya mamangu nitafanyaje? Mimi nikajuana naye, namba za simu, tukaanza kuongea na mrembo sasa. Sasa bro, mimi sijui kilichotokea bro, maanake nilijikuta kwamba wakati nilipoonyeshwa yeye, nilijikuta kwamba roho yangu yote sasa imetoka huku kwingine imeenda kwa yule msichana ambaye nimeonyeshwa. Bro, unasikia?
Yeah.
Sijui nini ambayo ilinishika mimi. Niliongea naye, nilikuwa na chat naye bro. Sasa akili yangu, memory yangu yote iko kwa huyo msichana sasa, imetoka kwa bibi yangu ambaye ni Mary, unaona? Kajikuta naongea naye mpaka mazee tuliongea na huyo dem sana mpaka sijui nitakwambia nini zaidi hapo, yani nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa mpaka huyo bibi yangu alikuwa akiongea kitu, akiongea kitu mimi simsikizi yani. Niko busy na WhatsApp. Unaona, naongea tu na huyo dem, unaona mambo vile tutafanya nini nini. Unaona eh? Bro, wanaume sisi wenyewe sijui nitakwambia nini bro. Lakini wanaume ni wale wale, unaona? Mimi sasa hivi nitakachokwambia, nilikuwa nimeamua kuwa yule msichana mwingine. Unaona?
Ni msichana mdogo tu
Ni demu ambaye ukimwangalia ametimia kuwa jiko, unaona? Ni demu ambaye ametimia kuwa jiko, unaona? Na ukimwangalia bado pia ni mpole sana. Unaona? Sasa mimi naangalia kwa sababu kama huyu alikuwa anapeleka mamangu vibaya vibaya, unaona? Mpaka mamangu imekuja mpaka mamangu amemkataa, unaona? Si itakuwa vipi bro? Mimi nilimsikiza mamangu na huyu demo, mimi nilikuwa nimepangia kwenda kumtolea mahari, unaona? Na kusema ukweli, ilikuwa mambo mawili. Either Mary akubali kuwa na huyu, wakuwe wote wawili, ama Mary aende, huyu mwingine abaki, unaona?
Between hao wawili ni yupi ambaye unapenda zaidi tu?
Kwa sasa hivi mimi napenda huyu mwingine.
Ile wakati tulikutana na wewe ulikuwa unapenda nani?
So najua hapo mwanangu nitakwambia, sijui nitakwambia nini hapo. Yaani sana sana mimi nilikuwa napenda yule mwingine ambaye nikaonyeshwa na mamangu, unaona? Sasa huyu ambaye sasa hivi ambaye alikuwa mama watoto, alikuwa akae pale kwa sababu ya watoto, unaona eh? Alafu isitoshe bro, kitu kingine ambacho kinaniuma zaidi ambacho sasa ndo nilikuwa nimechagua kwa wawili, either akishindwa aende ama ikuwe vipi. Huyu mtoto wa pili huyu mimi nashuku sio wa kwangu.
Wa Mary sasa. Mtoto wa Mary.
Mtoto wa Mary, mimi nashuku kabisa kwamba sio wa kwangu. Unaona eh? Kwa sababu nakumbuka katika kuna siku moja nilikuwa chumbani mimi eh? Kuna ile design kwa mtu anapiga simu eh? Unaongea na simu lakini wewe uko pale kando unasikia story vile jamaa kuna mtu anaongea, unasikia sauti fulani na mwanaume. Kuna siku mimi nilikuwa nimekaa, huyo akaingia kwa room. Kuna simu ilipigwa, akatoka. Mary huyo akatoka akajitoa nje, akawa anaongea na ile simu. Sasa mimi kama Mungu tu nilikuwa namfuata nyuma, hakuwa anajua. Nikasimama kwa ukuta, nikasikia jinsi anavyoongea. Kumaanisha huyo jamaa alikuwa, huyo mtu alikuwa anaongea naye ni baba huyo mtoto kabisa.
Ni maneno gani aliyosema?
Kwa sababu mimi nakumbuka nilisikia kwamba akisema huyu jamaa alirudi. Unasikia? Huyu jamaa alirudi, ako hapa na anauliza kaka mtoto, anauliza sura za huyo mtoto, mtoto kuliendaje, anajifanya anampenda, lakini mimi najua babake ni we ndo babake, unaona? Kwa sababu sasa kama yeye alikuwa mbali sana, anajivunia na nani tena? Hivyo ndo alikuwa akiniambia, huyu mtoto mimi najua ni wako, lakini usijali, kila kitu anapanga. Hivyo ndo alikuwa akiongea. Unasikia? Na aliponiona hiyo siku, alipojua kwamba niko nyuma yake, akakata simu na akani kamba ni mtu ako na wasiwasi. Na hiyo kitu mimi niliambia mamangu. Unaona? Mamangu naye akanambia kwamba kuna safari ambazo alikuwa akienda sana na anakuja late sana. Na akiulizwa hataki Hataki kujibu, yani anajifanya yeye ndo.
Wakati wewe ukiwa Dubai.
Nikiwa Dubai. Unaona, na akiulizwa anasema oh sijui nini nini nini, ako na mambo mengi ambayo anamjibu mama. Unaona? Sasa hivi mimi nilikuwa tu nimeamua kwamba akikubali akae, asipokubali aende, basi mimi nibaki na yule mwingine. Na maanake si hata nilikuwa nimepanga hata message zenyewe ambazo uliziona hiyo siku, nafikiri kwamba tulikuwa tunapanga jinsi tutakavyotoa mahari, unaona? So sijui itakuwaje, mimi sijui itakuwaje zaidi ya hapo.
Ali, nataka tu kuuliza swali. Huyu dada ambaye umekutana na yeye juzi, huyu ambaye sijamjua, niliona umemsave kama mtu wangu. Pia mke wako umemsave kama mtu wangu. Watu wawili umewasave kama mtu wangu. Difference ni mayu, mtu wangu, ma W. Mmoja ni W na ingine ni mtu wangu. So ningependa tu kujua huyu mtu wangu ambaye umempata huyu hivi juzi, huyu mtu wangu ambaye uko na yeye, mmepanga kukuwa na watoto pengine pamoja ama maybe mnataka tu kuishi kuanza kufanya harusi ama mko na watoto tu pamoja? Kuuliza tu.
Bro. Kipendacho roho hula nyama mbichi bro. Kipendacho roho hula nyama mbichi bro. Nitakwambia vipi? Wale watu wasishangae. Huyo ambaye anapanga kwenda kumtolea mahari sasa hivi ni msichana ako na watoto watatu.
Wako. Congratulations brother. Shukran. Manze nafurahi sana. Watatu. Kwa hivyo mjapatana juzi, mmepatana kitambo tena ama kunaendaje?
Bro, tusiende sana sana. Sitaki tuende sana zaidi hapo, lakini wewe jua kwamba kuna watoto watatu.
Miaka ngapi?
Hapo siwezi kutaja miaka bro. Siwezi nikataja miaka.
Msichana, kijana ama?
Wapo.
Wapo.
Vijana wawili na msichana mmoja bro. Mbona maswali mengi?
Na huyu wa pande hii ingine jana kuna watoto wawili pia. Usule amemshinda na watatu. Kuonyeshana wewe ni sharpshooter, unarusha pande zote mbili ama?
Bro, sijui kama utanielewa. Nilimpenda na watoto wake. Hao watatu. Nilimpenda na watoto wake. Sasa mengine ni ya Mungu bro.
Wewe ulimpenda kumaanisha kwamba amekuja katika maishani mwako akiwa na watoto watatu.
Ndio hivyo sasa bro.
Hey. Shocking news here. Breaking, actually these are breaking news. Na wewe uko comfortable kuweza kumpenda akiwa na watoto na kuwalea wakiwa?
Bro, nimekwambiaje? Nitarudia tena, nimekwambia hivi, kipendacho hula nyama mbichi bro. Umesikia? Na sio kwamba eti nafanya hivyo kwa sababu nimetoka Dubai niko na pesa. Nafanya hivyo kwa sababu nilimpenda yule mwanadada. Na kama mimi nilimpenda, bado Mungu alimpenda.
Tofauti ni gani? Umesema kwamba huyu wa mwisho unamchukia ama unafeel kwamba Jane haufai kuwa naye sababu mtoto wa mwisho tu huyu last born sio wako. Tofauti yake na ule ambao umemuoa kuwa na watoto ni yapi sasa? Tofauti ni gani?
Tofauti yake bro, Mary Jane ni kwamba asumbana na mamangu sana. Na pia yeye amekuwa rude sana kwa wazazi wangu. So mimi nikiangalia mahali nilipotoka na wazazi wangu, muhimu ni wazazi bro. Unaelewa? Wewe tulipatana hapa hapa. Na kama ni kuachana, tutaachana tu kwa sababu acha nikwambie bro. Mimi na Mary Jane hatuna damu moja. Damu yangu na Mary Jane ni mtoto mmoja, yule mtoto mmoja wa kwanza. Wa pili sasa hapo labda mtafute babake bro. Yeah.
He. Ningependa kuuliza huyu wa pili ambao umeweza kumuoa ni lugha gani? Ni which tribe? I'm not trying to be tribal, lakini kuuliza tu.
Bro, Mkamba bado.
Wa kwanza ni Mkamba, wa pili ni Mkamba.
Wa pili Lakini roho safi.
Mamako tuliona pia akipigana na Wakamba akiuliza kwa nini unaoa Mkamba? Kwa nini umeamua kukuwa na Mkamba? Mamako akakuletea Mkamba.
Sasa unajua nini? Mimi nafuata vile mamangu anasema. Unaona? Mamangu si mwenyewe kaniambia kwamba hata huyu Mkamba lakini roho yake safi. Na mimi bado si uongo, hizo siku zote ambazo nimekuwa nazo bro, ako poa. Ako tu poa. Ndio maana kwamba nampenda hivyo na wale watoto wake watatu. Kama Mungu atanijalia mwingine wa nne, basi fresh tu.
Watoto wanakuitaje? Wanakuita daddy ama wanakuita jina lako Ali?
Eh? Watoto. Itabidi waniite baba yao, maana mimi ndo niko na mama yao ama? Si ndio?
Atakayemwoa mamako ndo babako, bro.